Sisi wanawake huwa tuna utaratibu wa kuwa na neno la mwaka. Kwa hiyo hili ndilo neno letu. Kwa hiyo leo tutatembea kwenye huduma zetu kwa msingi wa neno hili hapa. Naomba nisome katika jina la Yesu. Inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Naomba niombe. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa ajili ya neema uliyoachilia Bwana kwamba wanawake tuwepo mahali hapa. Asante Mungu kwa kibali kikubwa ulichotupa Mungu. Asante kwa kutujali na kutuheshimisha nyumbani mwako. Saa hii na muda huu Mungu, tunakwenda kuketi uweponi mwako ili useme na sisi kile ambacho Bwana umekusudia kusema na sisi. Na mimi niliyesimama mbele za watakatifu wako hawa Bwana, naomba unitumie kama chombo chako tu Mungu, ili kuyaleta yale ambayo Bwana wa uzima unataka watu wako tuweze kusikia. Ukatusikizishe Bwana sawasawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Nilikuwa naangalia kwenye kamsi ya Tuki kwamba neno kuangalia nikaona lina maana ya kutazama. Alafu kiendelea pale mbele inasema kutazama kwa umakini. Lakini mimi nikaongezea nikasema kutazama kwa makusudi ya kupata matarajio au kile unachokitaka mbele za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amina. Sasa hili neno huwezi kulihubiri lenyewe tu likaeleweka. Na wasikiaga wataalamu wa Biblia wanasema kuna muktadha. Kwa hiyo huwezi ukahubiri mstari huu bila kupata muktadha wa yale yaliyotangulia yalikaaje, na hili neno aliambiwa nani, na sababu za kulisema ilikuwa ni nini. Ukitaka kujua vizuri ni lazima upite kwenye kitabu cha Yeremia, upite kwenye kitabu cha Danieli, upite kwenye kitabu cha Ezra, then uje kwenye kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Taifa la Israeli lilichanganya na mataifa mengine, lilijichanganya na mataifa mengine, likaanza kuabudu miungu mingine ya kipagani. Mungu akamuinua mtu anayeitwa Nebukadneza mfalme wa Babeli kuwa mtesi wao ili kuwaadibisha warejee kwake. Akapiga, akateka nyara na akawachukua utumwani, akawapeleka Babeli, na wengine wakatawanyika katika mataifa mengine. Na hii adhabu ilikuwa ikidumu kwa miaka 70. Huyu Nebukadneza alifanikiwa kubomoa hekalu zuri ambalo Mfalme Sulemani alilijenga, lakini si hivyo tu, akachukua na vyombo vizuri vya ibada ambavyo Mungu alikuwa ameamuru vikae ndani ya hekalu kwa ajili ya kutolea dhabihu na vitu vingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vipindi hivi vyote taifa hili lilikuwa katika hali mbaya, hali ngumu. Wakachukuliwa kwenda kule Babeli, wakateswa kule, wakapata shida, adha kubwa, wakawa utumwani. Kisoma pale kwenye Zaburi, sijapanukuu, lakini walikuwa wanaambiwa basi tuimbieni wimbo wa Sayuni. Wakasema tuimbeje wimbo wa Bwana ugenini? Kwa sababu hayakuwa mazingira sahihi kwao. Walikuwa katika hali mbaya, walikuwa katika hali ya kunyanyaswa, walikuwa katika hali ya kuonewa. Vinanda vilikoma, vicheko viliisha, sherehe za harusi hazikuwepo, maana wapo utumwani, hawana uhuru wa kujiamulia wanachokitaka kufanya. Hawakuweza tena hata kumwabudu Mungu vizuri kwa sababu wapo utumwani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, huwezi kusoma huu mstari wa Isaya kama hujarejea. Kwa nini neno hili liliandikwa? Kwa nini huyu aliambiwa hivi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na uzuri wa Mungu wetu, kabla ya hukumu huwa anatangulia maonyo.
Kuonya. Taifa la Israeli lilionywa, sio kwamba halikuonywa. Mungu alituma manabii wake kulionya. Nabii mkubwa ambaye alilionya sana taifa la Israeli ni Yeremia. Yeremia Mungu alimtumia sana katika kipindi hiki kutabiri na kusema maonyo yote. Ikiwezekana pengine wanaweza kugeuka, pengine wanaweza kuahirisha, pengine wanaweza wakamrudia Mungu kwa upya tena. Badala yake taifa hili likaingia kwenye shida kwa sababu ya ukaidi. Kama wangemsikiliza Yeremia wangeweza kuponywa, wangeweza kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno hayo sasa hebu tuyasome kwenye Yeremia 25 mstari wa kwanza mpaka wa 18.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia katika habari za watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Mwaka ule ndiyo mwaka wa kwanza wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu kusema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi, nikiamka mapema na kusema, lakini nyinyi hamkusikiliza. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini nyinyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu kusikiliza. Akasema, rudini sasa, kila mtu na iache njia yake mbaya, auache uovu na matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu, na tangu zamani za kale na hata milele, wala msifuate miungu kwa kazi ya mikono yenu. Basi mimi sitawazuru ninyi kwa dhara lolote. Lakini nyinyi hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkunisikiliza maneno yangu, angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaeleza juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza. Moyo wa mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote niliyoyanena juu yake, naam, yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki aliyotabiri Yeremia juu ya mataifa haya yote. Kwa maana mataifa mengi na wafalme wakuu watawatumikisha, naam hao pia, nami nitawalipa kwa kadri ya matendo yao na kwa kadri ya kazi ya mikono yao. Maana Bwana Mungu wa Israeli aniambia hivi, pokea kikombe cha divai ya ghadhabu hii mkononi mwangu, ukawanyweshe mataifa yote ambayo nitakupeleka kwao, nao watakunywa na kulewalewa na kufanya wazimu kwa sababu ya upanga nitakaopeleka kati yao. Ndipo nitakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao.
Yaani Yerusalemu na miji ya Yuda na wafalme wote na wakuu wake, ili kuwafanya kuwa ukiwa na ajabu na mazomeo na laana, vile vile kama ilivyo leo. Amina.
Amen. Barikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, tumesikia maandiko yetu ni mengi, kwa hiyo hatutafanikiwa kusoma yote kwa sababu ya muda, lakini hapa tumepata picha kwamba Mungu alijitahidi sana kulisaidia taifa la Israeli, alijitahidi sana kurejesha, alijitahidi sana, yamkini wataelewa, watabadilika ili awaokoe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata sasa Mungu bado anasema na sisi, bado Mungu ananena na sisi mtu mmoja mmoja. Yeye anakufahamu, anazijua njia zako, anazielewa njia zako. Yawezekana mara nyingi umeonywa, yawezekana mara nyingi umekanywa, yamkini na wachungaji, labda na wapendwa wa karibu, labda na jamaa wanaokuhusu. Umeonywa, wamejaribu kukurekebisha ili kukurejeza, haujasikia, haujaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoingia kwenye matatizo, unajua majaribu yana pande mbili.
Amen.
Kuna majaribu mengine ambayo Mungu anayaruhusu kwako kwa ajili ya kipimo, lakini kuna majaribu mengine yanakuja kwa sababu wewe umesababisha majaribu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo halipingiki.
Amen.
Hata Yakobo amesema mnajaribiwa kwa sababu ya tamaa zenu wenyewe.
Wenyewe.
Mengine yalikuwa ni matamanio tu ya moyo wako, ukajikuta umeshaingia kwenye majaribu mazito ambayo huwezi tena kujitoa humo. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kichwa chetu cha habari kinasema mwangalie Mungu. Mwangalie Mungu. Hata kama utapita katika vipindi hivyo bado unaweza ukageuka. Kwenye Yeremia 26 hatutasoma, lakini endelea tu kwa mtiririko ule ule. Ukipata nafasi yako anzia kusoma ile 25, 26, 27, 28 na kuendelea. Unaweza ukaona kabisa jinsi ambavyo Mungu alijitahidi sana kulihudumia taifa la Israeli. Alijitahidi sana kuwarekebisha na kuwarudisha kwake kama Mungu wao na Bwana wao. Lakini tukisoma katika kitabu cha Danieli tunaona walivyoenda kule utumwani, jinsi ambavyo walikuwa wakiishi katika mateso ya muda mrefu, maana Mungu aliwaambia atawapeleka utumwani kwa muda wa miaka 70. Katika Danieli Mungu akampa Danieli ufunuo wa kuanza kuvisoma vitabu, kuangalia vitabu vya neno la Mungu vinasemaje. Katika kusoma kwake akaja kugundua kumbe muda wao wa kukaa utumwani umekwisha, wanatakiwa waondoke warudi sasa Yerusalemu ili waendelee kumwabudu Bwana. Tutasoma tu mstari mmoja wa pili, Danieli sura ya 9, na msomaji wangu kama upo karibu tafadhali, niliyompa Danieli 9:2. Chap chap CS.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Danieli 9 mstari wa 2.
Naam.
Katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Naam. Unaweza ukasoma Danieli kuanzia huo mstari wa kwanza ukaendelea pale ukapata picha vizuri kwamba Danieli katika kuendelea kusoma vitabu akagundua kumbe muda wao wa kukaa utumwani umekwisha, wanatakiwa kurudi sasa Yerusalemu ili waendelee kumtumikia Mungu. Ukishuka kule chini, hatuna muda wa kusoma, tunaona Danieli aliamua kuingia kwenye maombi, kumtaka Bwana rehema, kumwomba Mungu msamaha, kutubu kwa ajili ya taifa, kutubu kwa ajili ya viongozi, Kutubu kwa ajili ya makuhani ambao hawakwenda sawasawa na neno la Mungu, kutubu kwa ajili ya wachungaji, kutubu kwa ajili ya manabii waliokuwa wanawatabiria taifa hili uongo, kutubu kwa ajili ya watu wazembe ambao walikuwa wanasababisha mambo yasiende, kutubu kwa ajili ya watu wenye midomodomo, kutubu kwa ajili ya wale ambao walisababisha wengine wajikwae wakarudi nyuma, kutubu kwa ajili ya wale wanafiki, kutubu kwa ajili ya wale wambea. Akafanya hiyo kazi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yupo mtu wa namna hiyo siku za leo? Yupo anayeweza kusimama badala ya mwingine? Yupo anayeweza kusimama badala ya kanisa? Yupo anayeweza kusimama badala ya familia? Yupo anayeweza kusimama badala ya chama chake? Yupo anayeweza kusimama ili kujenga mahali palipobomoka kwa maombi yake, kwa kilio chake, kwa kufunga? Na kama yupo, Mungu ambariki sana. Mungu huwa anasikia maombi ya mtu wa namna hii, na wala hayo mtu wa namna hii anayeomba maombi ya jinsi hii hatangazagi habari za mtu, hatangazagi nilikuwa naombea hiki, hatangazagi. Yeye huwa ni wa chini chini, anakaa kama fukusi, anakula kidogo kidogo. Nilisema siku moja, mhindi uliobunguliwa unaweza ukabaki na gamba, lakini huku ndani umeshaisha. Mtu wa namna hiyo anakaa pahali pasiri, yeye na Bwana, akimuuliza Mungu juu ya lile ambalo linaonekana, akimuuliza Mungu juu ya kitu kinachoonekana, akimuuliza Mungu juu ya dhambi inayoendelea, akiuliza Mungu kwa ajili ya kanisa, akimuuliza Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli alisimama katika nafasi yake, akaendelea kumsihi Mungu.
Amen.
Unajua, unapoendelea kuomba usifikiri shetani anakuacha. Unaweza ukashangaa unapokaza kuomba ndio majaribu sasa yanazidi. Unaweza ukajikuta wewe ndio unashambuliwa sana kuliko watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anagundua, anajua ya kwamba ukikaza kuomba yule mama atakaa vizuri. Anajua ukikaza kuomba yule mtu atapona hata kama alikuwa wakufa. Anajua ya kwamba mchungaji atastawi katika huduma. Anajua ya kwamba kanisa litaongezeka. Anajua ya kwamba watu watahudumiwa. Kwa hiyo sasa hawezi kukuacha salama. Ukijipanga na vita hivyo vya rohoni, ni lazima ukubali, ujidhabihu, ujikane mwenyewe, ubebe msalaba wako kila siku katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yupo Danieli siku za leo, na kama upo, endelea kukaa hivyo, endelea kukaa kwa utulivu.
Amen.
Hapa aliandika tu kwa sababu alitaka tujue. Sidhani kama alitaka ajitangaze tangaze, alitaka tujue kwamba mtu wa Mungu unatakiwa usimameje kwenye nafasi yako. Kusimama na Mungu kuna kutegemea wewe binafsi, sio mambo ya wengi wape. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ikiwa wengi wape utavunjika moyo, kwa sababu wapo akina Sanbalati, wapo akina Tobia, watakuvunja moyo, watakukatisha tamaa, watasema wewe utaweza hilo.
Amen.
Kama wameshindwa akina mzee Maisha, wazee wa zamani, wewe umeokoka juzi tu, utayaweza hayo? Watakukatisha tamaa. Lakini wewe kwa kuwa Mungu amesema na wewe, ukisimama kwenye nafasi yake atakutetea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hatimaye ukombozi utapatikana kwa kile ambacho Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo ukipata muda, nenda kaombe, nenda kasome hii Danieli, utaona jinsi ambavyo alijimimina mbele za Mungu akatubu kwa ajili ya taifa la Israeli. Kichwa chetu cha somo kinasema mwangalie Mungu. Sasa naomba niende pale kwenye kitabu chenyewe cha Isaya, ule mstari wetu tuliousoma. Lakini huu mstari unatanguliwa na mstari mwingine huku juu. Kulingana na muda wetu sasa, nenda kasome mwenyewe nyumbani, kasome vizuri. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba, hebu twende tusome pale Isaya 45 mstari wa kwanza, turudie tena, tulishapasoma. Turudie tena kwa sababu tunataka kuainisha sasa masomo yetu. Tupo kwenye muktadha. Haleluya.
Amen.
Isaya 45, tusome ule mstari wa kwanza. Anasema, haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona sasa Mungu anamuinua mtu mmoja anayeitwa Koreshi kwa ajili ya ukombozi. Baada ya Danieli kuomba, baada ya Danieli kumtafuta Mungu, baada ya Danieli kutubu sana dhambi kwa ajili ya taifa la Israeli na kusikilizwa, Mungu sasa anamuinua huyu mtu anayeitwa Mfalme Koreshi. Yeye alikuwa si mtu wa kabila la Yuda wala hakuwa Mwisraeli. Anamuinua kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa taifa hili la Israeli. Mungu alimtumia huyu kuwarejesha taifa la Israeli Yerusalemu, lakini pia na wote waliotawanyika katika nchi mbalimbali wakarejea Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili waendelee kumwabudu Mungu. Na hakuishia hapo tu, akatumiwa pia kurejesha hata ujenzi wa hekalu la Sulemani lililokuwa limebomolewa na mfalme Nebukadreza wakati wanatekwa, na wakafanikiwa kurejesha na vyombo vya ibada vilivyochukuliwa ndani ya hekalu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Vyombo vya Mungu vinaweza kurejeshwa hekaluni mwake. Hekalu tunaoweza kuliongelea leo ni sisi. Miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu amewekeza vitu vingi sana kwetu. Amewekeza vipawa, amewekeza karama mbalimbali. Inawezekana pengine vimeibiwa, inawezekana pengine mfalme wa Uajemi alikuja akavichukua, inawezekana pengine uliachilia milango. Naam, Mungu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kurejesha kipawa ambacho kiliondoka ndani yako. Ulikuwa labda mwimbaji mzuri, adui akaja akakichukua. Ulikuwa mhubiri mzuri, adui akaja akakinyanyua. Ulikuwa mtu mzuri wa maombi, umeacha. Ulikuwa mhudhuriaji mzuri wa ibada, sasa hivi unaona ibada ni kitu cha kawaida, hata usipokuja ujisikii vibaya. Ulikuwa labda mtumishi mzuri katika maeneo kadha wa kadha, sasa umeacha, adui amechukua. Ninalo neno la matumaini mchana wa leo. Ukimrejea Mungu, Mungu anakuja na vyombo vyote ambavyo adui alivinyang'anya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine walinyang'anywa kwa sababu walivyopewa vile vipawa, walivyopewa zile karama, wakajivuna, wakaleta makwarukwaru na Mungu akaondoa. Kwani nafikiri Mungu anashare utukufu na mtu? Mungu ashare utukufu na mtu, hata kama akakutumia kwa kiwango gani, unatakiwa umuinue yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usiwaletee wenzako kiburi. Na dhambi nyingine ipo hapa madhabahuni, hapa kwenye kuimba hapa pana shida sana. Shetani anawatumiaga sana waimbaji, anawatumia sana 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 sana. Takuta mtu Mungu amempa kasauti kazuri. Sasa kwa sababu yeye ndio ana kasauti, anaona hao wote wanaobaka hapo hapa sio watu, ila yeye tu kwa sababu ndio anaweza kusolo vizuri, ila yeye tu ndio anayeweza kuongoza ibada vizuri. Nataka kukwambia shetani anaweza akakinyang'anya hicho kipawa, akakiweka huku kwa unakoroma na sauti kama ya Mama Shimiu tu hapa. Hata wakisema ongoza ibada huwezi ukaongoza. Hata wakisema haya tuna wimbo tumetunga, soloist wetu usimame, huwezi kuimba tena. Huwezi. Labda ulikuwa mhubiri mzuri, ulivyojivuna ukajitutumua, ukaona sasa wewe unaweza kuliko hata mchungaji Ezekiel. Labda pengine hata ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya, unaanza kusema mimi pale kanisani bila mimi ndio nimesababisha mabadiliko makubwa sana, haleluya, mimi, mimi, mimi. Shetani anasikia, atakuja atavinyakua upesi, alafu akuache ubaki kama ulivyo. Lakini lipo neno la matumaini.
Mwangalie Mungu.
Amen.
Bado Mungu anaweza kurejesha hata vile vilivyoibiwa, vilivyonyakuliwa kwa nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Vingine ulikuwa hujajua, vingine ni uzembe tu kidogo ulizembea, vingine ulikatishwa tamaa tu na watu wakakuvunja moyo, ukasusa, ukasema kama ndio hivyo sifanyi tena na huduma hii, ni ngoja niwaone.
Amen.
Umuone nani? Nani umuone? Kwani nafikiri Mungu anakosa watu? Wewe ukileta kiburi, zamani tulikuwa tunaimba, ukileta kiburi kwa Yesu ana watu wengi.
Ana watu
Wengine wanafanya nini?
wanapanda
Wanapanda mlima na wengine wanashuka.
wanashuka.
Ukifanya kiburi wewe, anamuokoa yule mlevi yupo mtaani, atakuja hapa, atasamehewa dhambi, ana kipawa chake Mungu kakiweka ndani, atainuka, atatumika vizuri. Mungu hajawahi kuishiwa, hajawahi kuishiwa Mungu.
Amen.
Unasema unamsusia, unamsusia Mungu. Wamekukwaza tu kidogo, WWK siendi sasa, migauni walinipa kubwa kuliko wengine. Mungu ana watu wengi mama, ana wengi. Wewe ukisusa atamuinua mama Hadija kutoka kule, ataokoka, atakuja, ataendelea.
Amen.
Lakini napenda uendelee, usikasirike, usisuse. Yaani ukiona hivyo haijakaa vizuri, sema tu amina. Wakati mwingine Bwana atatenda. Hiki ni kipito tu.
Amen.
Haleluya. Amen, amen. Nawapenda sana wanawake wangu. Hakuna hata aliyekuja kulalamika kwamba gauni lake limekaa vibaya. Kila mtu amefurahia tu gauni lake.
Amen. Amen.
Amina. Nasemea tu kwa mfano.
Eh.
Kwenye kitabu cha Ezra, naomba yule niliyompa Ezra chapchapu, hebu tusomee Ezra. Ezra.
Amina, nitasoma.
Amen.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme, Ezra mstari wa kwanza.
Wa kwanza. Sura hiyo hiyo ya kwanza.
Sura ya kwanza.
Sorry. Sura ya kwanza kuanzia pale pale mstari wa kwanza. Tutaona tuishie wapi, muda wetu unakimbia.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana alisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwambia, roho ya Koreshi mfalme wa Uajemi hata ikapiga mbiu katika ufalme wake wote. Akaliandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye na akwee pamoja Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni na asaidiwe na watu wa mahali pake akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake katika fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitoavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbali na mababa wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi na watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kujenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Na watu waliokaa hari nao pande zote wakatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha, kwa dhahabu, kwa mali na kwa wanyama.
Amina. Amina. Barikiwe mtumishi. Barikiwe sana.
Amen.
Amen. Umesoma vizuri. Hapa sasa tunaona taifa la Israeli limesharuhusiwa kurudi, wameshakusanywa na wanaenda sasa kulijenga hekalu la Bwana. Na mjenzi ambaye alitakiwa kushughulikia ni huyu Koreshi.
Koreshi akaamuru, yani ilikuwa ni amri tu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamuinua Koreshi kwa ajili ya taifa la Israeli. Yeye hakuwa Mwisraeli kama nilivyosema hapa, nimewapa ushuhuda au nimesema maneno kwamba kama wewe ukileta kiburi, Mungu ana watu wengi, anaweza kutumia mtu yoyote, anaweza kutumia kitu chochote. Kama alitumia punda sembuse mwanadamu. Kwa hiyo ukileta kiburi, ukileta ujeuri, bado Mungu anaweza kufanya lile alilokusudia. Tunamwona hapa Koreshi amesimama kabisa ili kuhakikisha kwamba hekalu linajengwa, nyumba ya ibada inarudishwa kwenye heshima yake, na akawaamuru watu kutoa fedha zao, kutoa dhahabu, tena kwa hiari, kwa mioyo ya kupenda. Hatujasikia kwamba hapa walilazimishwa, ila aliwaambia tu, kwa sababu Mungu alikuwa tayari ameshatia ule uwezesho na utiisho kwa watu, akisema tu wanamsikiliza. Kwa hiyo watu wakaleta dhahabu zao, wakaleta fedha zao, wakaleta vitu vyote vya thamani vilivyotakiwa kujengea hekalu la Bwana pale Yerusalemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 23 unasema, na nilikuwa najaribu kuangalia kwamba Mungu ngoja tuache, muda wetu unaenda sana. Lakini maneno haya ambayo tumeyasoma katika mstari wa kwanza wa Isaya ya 22, Isaya 45 inavyosema, niangalieni mimi enyi ncha za dunia mkaokolewe. Hapa ile kiparagrafu cha kwanza anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Hapa alikuwa anaongea na taifa la Israeli moja kwa moja. Lakini kipande kile cha pili kinachosema enyi pande zote za dunia, huu ulikuwa ni kukamilisha unabii wa wokovu wetu sisi wa mataifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na unabii huu ulikuja kuthibitishwa kwa nukuu ya Warumi 14 mstari wa 11 inasema, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila goti, ina maana hata sisi huku wa Tanzania, hata sisi wa Afrika, bara zima, Asia, wapi, wote tunapiga goti mbele za Bwana Yesu kwamba ni Mwokozi. Kwa hiyo unabii ukaja ukatimia katika vipindi hivi vya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa pia katika Filipi 2:10 hadi 11. Wafilipi 2:10-11. Sikumpatia mtu hapa, naomba nisaidie kufungua upesi, Mchungaji Samuel, nisaidie kusoma. Filipi 2:11.
Maana Wafilipi 2:11, Biblia 10:11 anasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
10-11. Haleluya! Kwa hiyo hata sisi tumepata hiyo neema ya kuokolewa, na sisi tumepata hiyo neema ya kuitwa wana wa Mungu, na sisi tumepata hiyo neema ya kuukaribia ufalme, na sisi tumepata hiyo neema. Tumechaguliwa katika jina la Yesu. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo katika mstari wetu wa sikukuu huu una pande mbili. Kwanza kabisa, Mungu anawatizamisha taifa la Israeli kumwangalia yeye. Niangalieni mimi mkaokolewe. Kipande cha pili kinasema enyi ncha zote za dunia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuyathibitisha haya yamekuja kuthibitika katika vitabu hivi. Hizi nukuu zipo pia kwenye kitabu cha nimesahau kidogo. Lipo hili andiko linaloonyesha hivyo kwamba Mungu alikwisha kusema kwamba tumwangalie yeye kama ncha za dunia na kwamba yeye atautimiliza wokovu wetu na sisi wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie Mungu.
Amen.
Mwangalie Mungu.
Amen.
Kuna majira hautaweza peke yako. Kuna majira utasukwasukwa. Kuna majira imani yako itajaribiwa. Kuna majira jamii itakutenga ukisimama vizuri na Mungu. Kwenye wokovu ukiona tambarare, kaaga mwenzangu ujiulizage, haijawahi kuwa tambarare. Zamani tulikuwa tunaimbaga wimbo wa tambarare kwa Yesu, lakini siku hizi hatuimbi tena kwa sababu tulishagundua wala hata sio tambarare. Kuokoka ni kubeba msalaba. Nataka nikutangazie wewe uliyeamua kuokoka, usifikiri ni lele mama. Kaza buti, kaza mwendo, jitwike msalaba wako, mfuate Yesu kila siku, na usitegemee mtu kukutia moyo. Inawezekana hata hapa kanisani hata kukusalimia hawajawahi kusalimia, unaingia unatoka. Mwenzangu, umeamua kwenda mbinguni, ukazane, ukazane, ujitie nguvu katika Bwana, ung'ang'ane na msalaba, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nimalizie hapo. Mungu awabariki sana. Mwangalie Mungu katika nyakati zote. Taenda kuimba wimbo ule, naomba waimbaji wangu tuimbe ule wimbo unaosema mtazame huyo aliyeangikwa msalabani. Nisaidie kufungua na kitabu kabisa.